Bwana mtazamaji, hapa tupo viwanja vya TRA na tukio kubwa hapa leo ni Bonanza, na TRA hawa ndo wanakusanya mapato, na leo hii wamekusanya wachezaji wa timu mbalimbali za kuja kufurahia bonanza hili. Linahusisha timu za wachezaji wa zamani, unasema ma legends ama bonanza la maveterani.
Veteran.
Nataka utuambie jina lako ni nani, nafasi yako ni ipi, na jezi naona ni TRA. Karibu sana.
Sawa, mimi naitwa Halfani Maero, ni afisa habari lakini pia ni msemaji wa timu ya TRA Sports Club, lakini pia na timu ya TRA Legends ambayo ni TRA Veterans. Sisi tunaita TRA Legends. Kwa hiyo ni msemaji na pia ni afisa habari.
Oh, kwa tunazungumza na mtu mwenzetu kabisa wa habari. Enjoy Soka Bonanza TRA Arena. Na kuna timu inaitwa Dar es Salaam Captain, kuna TRA Legends FC, lakini wapo pia Mipango na mwisho wapo wanangu wa Tabata Combine Veterans. Kwa nini mnakuja na bonanza hili? Lengo ni nini?
Lengo la bonanza ni kwa ajili ya kudumisha mahusiano.
Yes.
Sisi ni wakusanya kodi ambavyo inajulikana TRA ni wakusanya kodi.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunatafuta namna ya kuwaleta karibu walipa kodi, kwa sababu ili uweze kukusanya kodi vizuri ni lazima uwe na mahusiano mazuri kati ya anayekusanya na yule anayelipa. Kwa hiyo bonanza kama hili tunawaleta karibu hawa wenzetu ambao ndo walipa kodi. Lengo hasa ni kudumisha mahusiano yetu na kuweka ile hali ya mahusiano chanya kati yetu sisi na walipa kodi, na pia kutumia pia hii nafasi kuweza kuelimishana mambo mbalimbali yanayohusiana na kodi, kwa sababu hawa ndio walipa kodi wetu. Kwa hiyo wanapokuja hapa wanapata nafasi ya kuuliza masuala mbalimbali ambayo yanawashinda katika ulipaji wao wa kodi. Kwa hiyo hii ni nafasi adhimu ambayo tunaitumia kuwaelimisha na kuwapa elimu ya kodi, lakini pia kudumisha mahusiano kati yetu sisi ambao ni wakusanya kodi na hawa ambao ni walipa kodi.
Okay, kumbe dhamira ni mahusiano. Pia ratu inafanyika hapa.
Yeah.
Nataka uniambie, umetaja timu mlizonazo TRA, kuna nyinyi TRA Legends, afu ipo TRA FC ambao unamaanisha ile ligi kuu, unamaanisha ile ambayo ile ambayo tunaiona kwenye mashindano mengine.
Sports Club. Hapana. Ya TRA Sports Club ni timu ya watumishi wa mamlaka ya mapato wote. Wengine ni wako hapa kwenye Legend, lakini kuna wengine ambao Legend inachukua kidogo watu ambao umri umeenda, lakini kuna vijana ambao bado wana nguvu,
Na naona. Naijua ningeiona hapa balaa ingekuwa kubwa.
wana nguvu au ni mabingwa mara 5 wa mashindano ya Shimuta, mara 3 mfululizo. Kwa hiyo ni vijana wenye nguvu ambao tunao wao wako kwenye hiyo timu ya TRA Sports Club. Lakini hii unayoiona hapa ni timu ya Legends ambayo ni ya watu ambao kidogo umri umesogea. Walicheza kwenye timu ya TRA Sports Club lakini muda wao sasa umeisha. Tumewachia vijana wengine ambao sasa wanasukuma lile gurudumu.
Kwa sababu ni mechi za mahusiano, nataka nikupe idea. Chukua tu ili wazo kutoka kwa mimi mwandishi wa habari. Tumieni sana timu za waandishi wa habari kwenye matukio kama haya.
Okay.
Yana maana kubwa.
Okay.
Mfano sisi hapa tuna timu yetu ya waandishi wa habari ambao tungetamani kuwa kwenye hii tukio, hata kama tunacheza mechi moja tu ya ufunguzi tu, lakini wangekuwepo waandishi wa habari wengi hapa, tukio lingechukuliwa kwa ukubwa na lingeenda mbali zaidi, kwa maana ya mahusiano yangekuwa makubwa sana.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi naomba mechi na nyinyi tayari, siku moja ikipatikana nafasi tuje tufurahie hapa na waandishi wa habari, ili waandishi wa habari wajue mengi kuhusu TRA na TRA wapate nafasi ya kueleza mengi kwa waandishi wa habari ambao sisi waandishi wa habari ni daraja la jamii kwa moja kwa moja.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Hongereni sana. Kwa na mimi next time waandishi wa habari tutakuwa tuko hapa.
Naam, naam, na umeongea kitu kikubwa sana. Hili ni bonanza la kwanza.
Yes.
Ndio bonanza la kwanza kabisa tumeliandaa. Kwa hiyo tunafahamu kitu chochote kinapoanza huwa kinaweza kuwa na mapungufu kwa ajili ya maboresho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo tumelichukua na tunaahidi, kwa sababu sisi tushajipanga kwamba tutakuwa tunafanya haya mabonanza kila baada ya miezi mitatu.
Yes.
Kila kota tunafanya haya mabonanza. Kwa kila baada ya miezi mitatu tunafanya. Kwa hiyo na kuhakikishia hapa leo kwamba kwenye bonanza linalokuja Tutajitahidi kuongeza wigo wa timu, lakini pia tuhakikishe na timu za waandishi wa habari wanakuwepo, kwa sababu kweli ulichokisema ni sahihi. Wakiwepo hapo watatusaidia kwenye swala la coverage na kufikisha kile ambacho tunataka watu wakipate. Kwa hiyo hilo nimelichukua na tutalifanyia kazi.
Afu nyinyi TRA Legend tunawaweza bwana. Wale vijana tuwawezi. Wale vijana mimi nawajua. Balaa tushaona tushaona kwenye mashindano mbalimbali.
Sahihi.
Lakini nyinyi Legend hatuwezi tukapiga mechi wiki ijayo, nyinyi Legends tu. Yaani nyinyi ambao mna nywele za rangi mbili.
Karibuni Jumamosi. Hiyo mimi inawezekana.
Jumamosi inawezekana?
Karibuni Jumamosi jioni, uwanja uko wazi, sisi tunaweza kucheza kabisa.
Bwana, jioni tutapata mechi. Piga na nyinyi vizuri tu.
Hilo mimi nawathibitishia tunaweza kucheza.
Kwa hiyo mimi nachukua namba yako nikimaliza kuzungumza na wewe. Lakini kubwa nataka uniambie sasa nini kinafuata? Mwaka unaenda kuisha, TRA na nini kinachokuja?
TRA kama TRA, sisi tupo kwa ajili ya ukusanyaji wa kodi. Ukizungumza TRA nazungumza kuhusu ukusanyaji wa kodi, na kama ulivyosema sasa hivi tuko mwisho wa mwaka na watu nadhani wanafahamu kwamba mwezi Disemba ni mwezi ambao ni due date kwa ajili ya watu kulipa kodi tarehe 31 mwezi wa 12. Kwa hiyo pia nitumie fursa hii sasa niliyoipata kuwakumbusha wafanyabiashara wote kuhakikisha kwamba wanalipa zile installment zao kabla ya tarehe 31. Nikisema kabla, maana yake ni kwamba tunajua tuna sikukuu hapa, tuna nini, watu watasafiri. Kwa hiyo ni vyema mtu akafanya utaratibu akalipa mapema akawa free kwenda kuenjoy sikukuu na familia yake.
Kodi yetu maendeleo, tuache nikukere kidogo. Kwenye haya mashindano yanaendelea pa Bonanza, TRA mpaka saa hizi nyinyi ndo wagawa utamu.
Naam.
Kuna mtu anaongea pale kwenye jukwaa sana, TRA wanagawa tu utamu.
Ni sahihi. Sisi slogan yetu kwenye timu yetu ya Legend kama ambavyo unaona bango linasema enjoy soccer. Sisi hatujali matokeo.
Enjoy tu so. Okay.
Sisi tunakuja hapa kwa ajili ya kuenjoy, kufurahi na wenzetu, kutoa kupeana elimu. Hilo ndo lengo mama. Tukifanikiwa huko, hata kama tusipofanikiwa uwanjani, sisi kwetu hatuna tatizo kabisa.
Kwa mmefanikiwa nini?
Kwa hiyo leo na tumefanikiwa sana. Kwa watu waliokuja wameitikia. Tuko pale, unaona tumeunganika pale pamoja, tunaongea, tunabadilishana mawazo mawili matatu. Kwa hiyo kwa asilimia zaidi ya 90 tumefanikiwa nje ya uwanja. Ndani ya uwanja ni kweli hatujafanikiwa.
Ndani ya uwanja mnatoa utamu, si ndio? Bwana, shukrani sana na sisi waandishi wa habari kwa hamu tutashiriki mchezo wa Jumamosi na kuahidi taarifa mimi nitaichukua kwako na tutawasiliana na wewe na tuone namna gani hata hiyo Jumamosi iwe ni tukio zuri.
Yeah. Mimi yeah. Tukio kubwa kweli kabisa, na tutajitahidi tuje na makombe yetu matano ambayo tumeyapata kwenye mashindano ya Shimuta yawepo hapa ili hiyo coverage iweze kunoga zaidi.
Ndio. Ila legends wasije wale vijana bwana. Maana sio wenyewe waandishi wa habari hatuna muda wa mazoezi bwana.
Tunaleta makombe Legend, ila tutaleta makombe yale ya TRA Sports kwa sababu hiyo ni nafasi pia ya kuyatangaza na kuwaonesha watu kile ambacho tumefanikiwa kwenye mashindano yaliyopita.
Yaonekane dunia ione.
Kwa hiyo tutakuwa nayo hapa na nakuhakikishia kwamba hiyo mechi iko on.
Afu kitu kingine kizuri, acha nikupe maidia kibao. Hatuwezi tukapata tour ya kutembelea hata pale ofisini waandishi wa habari tukayaona jinsi namna ambavyo TRA mnafanya majukumu yenu ya kila siku, tukawa tuna maswali kwenye vitengo kimoja kimoja, ukatutembeza, ukatembea na waandishi wa habari, mnaona ile eneo hili ndio eneo fulani, hii ndio kitu fulani, hichi ni kitu sehemu fulani. Hata si waandishi tukapata picha ya uwanjani, afu tukapata time ya kwenda na ofisini pale kuona mambo kwa ukubwa zaidi.
Sawa. Na ni wazo zuri, na ofisi yetu ina kitengo ambacho kinahusika na masuala ya PR, lakini pia kinahusika na masuala ya elimu kwa walipa kodi. Kwa hiyo nafikiri ni idea nzuri, tutaifikisha kwa wale ambao ni viongozi wetu, na kwa sababu tutakuwa tuna mawasiliano, basi tutawasiliana kuweza kuarrange siku moja ifanyike kitu kama hicho, kwa sababu pia ni sehemu ya sisi pia kujitangaza.
Safi. Sawa. Kabisa.
Kwa hiyo hakuna tatizo, tutawasiliana kwenye hilo.
Bwana, shukrani sana kwa mazungumzo bwana. Huyu ni semaji la TRA Legends, lakini leo wanateseka sana bwana.
Naam.
Asante sana, kutakie siku nzuri bwana.
Asante sana.
Shukrani, nataka namba yako.